Habari wengine kwamba mwanangu chupa limetoka afu kama lina unalionaje lina 100,000. Ah, 100,000.
Mm.
Hii mbona kama chupa ya milioni 10. Kwa hiyo hivyo.
Eh,
Yeah, mimi naheshimu sana mchango wao. So mpaka niongee.
unaonekana ni mtu wa kuchagua sana location za kitofauti. Hizi nazoziona hapa sijaziona sana.
Location ya kwenye Wamoto.
Hizi kwenye ngoma zako pia tofauti tofauti.
Yeah.
Wewe ndo unachagua hii au ni nini ambacho kina inspire hizi location nazoziona hapa tofauti sana, na ni wapi huku ambapo tuanzie kwenye wa moto hapa?
Wamoto yote Tanzania hii.
Mm.
Dar es Salaam hapa hapa.
Kweli?
Kabisa kabisa. Hamna hata kitu ambacho tunasema sijui tumeenda wapi, hakuna.
Mm.
Takudanganya bro, mimi sipendi uongo.
Okay.
Yeah, nafikiri story ya nyimbo kinachohitaji ndo kinafanyika.
Mm. Oh yeah.
Hatuna, yani hakuna hata maajabu yoyote. Ni teamwork tu bwana. Tunataka hichi inabidi tufanyie kazi hichi. Tunataka tupate video aina hii au tunataka tupate feel hii inabidi tupate kitu hichi.
Yeah.
Kwa hiyo management pia wana support kubwa ya kuhakikisha vitu viwepo. Upande wa kuandika story kwa labda script na vitu vingine, inaweza kawa wazo langu nimeanza nalo, director pia akaendeleza, management pia wakaona hapa tuongezee nyama, tuongezee hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Na nashukuru Mungu video zetu zote tumefanyia Tanzania, ni kutangaza tu pia nchi yetu.
Mm. Oh yeah. Nzuri sana hiyo.
Au unaona kama kuna tumeziba ziba baadhi ya location
Naona location fulani hivi za kitofauti, nimependa sana hii.
ni Tanzania, ni Tanzania zote kiukweli ya.
Yeah. Okay. Sawa. Wadada fulani hivi wazuri pia.
Hiyo bad boy hiyo.
Wanabakigi salama kweli hawa. Kwenye Bad Boy kuna warembo sana wengi yani.
Wewe nakwambia kuna warembo bila idadi. Kwa maana yake watoto ni wengi yani, nyama nyingi kuliko chips.
Umeona sasa? Chips eh.
Yeah.
Umemuelewa si Mavoko hapo? Nyama nyingi kuliko chips yani yeah.
Kuliko chips eh. Alafu sisi tunapenda hivyo, yani nyama ziwe nyingi, chips kidogo.
Okay. Okay.
Chombeza wenyewe wanaita.
Sawa, naona pia unaweka behind the scene. Nini kime inspire hii? YouTube yako imechangamka kidogo saizi. Unaweka vitu vyako tofauti tofauti, maisha mengine ya Richard Mavoko.
Still mimi naona tu bado mwenzako YouTube yangu haijachangamka ya Billionaire Kid.
Mm.
Bado haijachangamka kwa sababu mimi napendaga update sana kwenye YouTube, yani nipate update nyingi kwenye YouTube yangu.
Oh yeah.
Sio nipate vitu vingi kwenye YouTube yangu, lakini sasa unakuta mazingira yangu yanakuwa yanabana. Kama hapa niko tu na photograph, sina videograph.
Yeah.
Kwa hiyo nikipata nafasi ya videographer pale ofisini, natamani tufanye vitu vingi vingi, kwa kuna vitu vingi pia tutavipandisha. Bado natamani kuiamsha zaidi hapo kwa sababu ndio sehemu ambayo still tunajipatia kipato, sijui umeelewa, YouTube kidogo, yani YouTube kikweli at least unapata kipato na digital platform nyingine nyingine.
Okay. Yeah.
Lakini YouTube tunaitegemea kwa sababu ni kila mwezi na uhakika.
Ndio unachukua kipato.
Yaani ni kila mwezi kama tu mfanyakazi wa serikali eh.
Wengine ambao okay. Safi sana.
Yeah, kwa hiyo natamani pia ni boost zaidi hapo, tupandishe vitu zaidi ya.
Sawa. Nataka nikutoe kidogo kwenye muziki nikupeleke kwenye maisha ya kawaida tu ya Richard Mavoko. Tin White tunaambiwa ni ndugu yako kabisa. Lakini sijawahi kukuona ukijiassociate naye sana na kuona tu yani kwenye matatizo, yani mlipata matatizo fulani ndo nikaona pamoja na nini, lakini siwaoni vile pamoja kama ndugu.
Yeah.
Kwa nini kunakuwa kuna bondi ya hivyo?
Okay. Sasa sisi kiukweli Tini ni brother wangu kabisa.
Yeah.
Wa tumbo moja. Mama yetu sisi ni mwalimu anaitwa Mwalimu Martin. Kwa hiyo Martin mwenyewe Tini kama jina la babu yetu Mzee Martin ya.
Okay.
Kwa hiyo Tini ni brother wangu kabisa wa kuzaliwa wa tumbo moja. Tini ni mtoto wa pili, mimi ni mtoto wa tano kwenye watoto watano wa mama yetu.
Okay.
Unajaribu kuona hilo gap la Tini na mimi. Tini mimi amenilea yani, unajua ile mtoto mdogo huyu mtawaze yani unajua zile. So hata ukaribu wetu maybe kwa sababu Tini ni mkubwa. Yani mimi sina stories za kupiga na brother zangu zaidi ya kuongea vitu vya kifamilia.
Okay.
Hatuwezi kuwa na story kama mimi na wewe umri wetu unakuwa unalingana. Hapa kati kuna watu wawili mimi, yani kabla ya kuja mimi kuna watu wawili hapa kati. Si umeelewa, kuna dadangu na dadangu afu ndo mimi.
Yeah, afu ndo unafuata wewe sasa.
Tini wa pili kuzaliwa.
Okay.
Nafikiri hiyo pia imetupa kukosa ule ukaribu wa sana. Kwamba eti tuwe kama wana ile.
Kila mahali mnafuatana, huyu pacha yangu.
Kwa sababu yani mimi namuheshimu kama brother, kuna vitu vingine siwezi kufanya mbele yake. Unaona, yani still imebaki hivyo yani.
Okay.
Kwa sababu yani siwezi kuna vitu kuvifanya mbele yake. Maybe tuko kwenye mambo yetu na wenzangu. Akatokea brother yangu afu unajua kabisa huyu mi bro namheshimu bwana. Yani yule ni kama mimi dingi yangu nikimuona hivi.
Yeah, sure. Oh yeah.
Kwa hiyo yani nafikiri hiyo ndo inakaga sometimes inakuwa kuna ile respect inakuwa ina uoga, yani naheshimu kupitiliza, naona sasa mi bro hapa siwezi kufanya chochote, inabidi nitulie. Niko na kaka mkubwa.
Safi sana.
Lakini ni kati ya watu ambao pia wananishauri vizuri mara kwa mara nikikutana naye.
Oh yeah.
Ni mtu wa kukupa moyo. Na uzuri kwetu tumejaliwa vipaji.
Acha.
Chekesha sana yule. Richard anaimba sana bana.
Yaani uzuri kwetu tumejaliwa vipaji. Kwa hiyo mimi pia ni kati ya watu, mimi ni fan wake na najaribu na mimi pia kumwambia bro hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Oh yeah. Sawa.
Watu hawatuonagi tukiwa pamoja, sisi sio watu wa kupost picha tukiwa pamoja, lakini mara nyingi yuko nyumbani na mimi tuko wote yani.
Okay.
Yeah.
Kufanya kazi na ndugu yako mwingine anafahamika kama Doki, kama sehemu ya management, amekuwa akijitambulisha hivyo sehemu tofauti tofauti. Inatajwa kama inamchelewesha hivi Rich Mavoko.
Kwa nini?
Watu wanasema hivyo kwamba Doki kama anakuchelewesha hivi, kama mmoja kati ya watu ambao kwenye management yako kukuzungumzia pia.
Anafikiri maybe mimi sijaisikia. Doki hakuwahi kuwa sehemu management. Still mpaka leo. Doki ni sister yangu, ni mtoto wa mjomba wangu.
Yeah.
Oh, hakuwahi kuwa sehemu ya management hata siku moja. Na sijaisikia hilo neno, yani ndio ananiambia. Hakuwahi kuwa sehemu ya management wala hajawahi kuwa manager. Hata ukimpigia simu atakwambia mimi sio manager Rich Mavoko, mtafuteni manager wake.
Unajua kuna kipindi fulani alikuwa karibu sana na wewe, ukitafutwa anakuwa anazungumza, watu wakahisi kwamba huenda pia ni moja kati ya watu ambao tukitaka kumpata Mavoko kirahisi tunampata huyu, kwa akaweka kama meneja wako sasa, kwa sababu yeah.
Okay. Sasa kitu kibaya zaidi hapo hapo, wanamfuata yule yule pia anawaambia mtafuteni mwenyewe. Kwa sababu hao wanamfuata yule hawajawahi kunipata mimi hata siku moja.
Okay.
Ndio ujue kwamba yani hakuwahi kuwa manager. Doki ni sister yangu. Kwa hiyo watu wanatamani wakinikosa mimi wanajaribu kuongelea hata ndugu yako aongee chochote.
Okay.
Sasa hiyo sasa inakuta mtu anajua hata huyu ndo manager yake. Anaanza kutengeneza picha zake tofauti tofauti. Doki ni dada yangu.
Yeah.
Hakuwahi kuwa manager, hahusiki na chochote kuhusu muziki wangu.
Okay.
Kabisa kabisa. Yeye anajua huyu ni ndugu yangu, nitapambana naye kwenye vitu vyake, kama ananihitaji nitamuita. So, yeah.
Oh yeah. Safi sana. Juzi kati hapa actually kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya wasanii ambao mlikuwa pamoja, lakini pia yeye ni moja kati ya wasanii ambao waliondoka WCB, Harmonize aliweza kupost na kuandika kuhusiana na Rich Mavoko. Andika ujumbe fulani hivi mrefu, umekaa kimya sana my brother na nini na nini. Tukahisi labda kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya Rich Mavoko na Harmonize. Basi kwa kuwa mmewasiliana, atakuwa ameweka vile kuna kitu kinakuja.
Yeah.
Ilikuwaje pia ile kwa upande wako na mimi ulikutana naye?
Sitaki, mimi sipendi uongo yani.
Yeah.
Ukisema hujakutana nao unakuwa muongo. Alafu kwa nini uishi kwenye dunia ya uongo, ya waongo?
Oh yeah.
Mimi sipendagi uongo.
Yeah. Oh yeah.
Nilikutana nao nafikiri naijibu sio mara tatu mara nne kwenye interview tofauti tofauti.
Okay.
Nilikutana nayo na mimi sikuichukulia kama ni tatizo kwangu. Japokuwa naweza kusema japokuwa watu wengi ambao labda nilikuwa naongea nao ambao walinipigia ambao waliona before ya mimi.
Yeah.
Sababu kipindi ambacho pia yeye anaongea hivyo, mimi ndio kipindi ambacho nilikuwa nimejisafia kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Ulikuwa na muda mrefu sana.
Kinoma noma, yani sina hata mpango kabisa kwa sababu nilijua itachanganya na mikakati ambayo mimi nimepanga.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wananipigia simu kabla sijaona walikuwa wako kidogo wako yani wako negative kabisa, wana comment zao negative comment zao. Yaani kila mtu anambia mwana anaandika hivi. Okay.
Kila mtu anakuja na la kwake sasa.
Sasa bado sijaona sasa.
Yeah.
Siwezi kujali chochote kwa sababu mtu msikilize. Namsikiliza, unaambia sawa, hamna shida. Nitaangalia.
Okay.
Na mimi niko busy na record. Nitaangalia ndo niko busy na maliza mini tape.
Yeah. Huwezi.
Hapo hapo niko busy pia inabidi nichakachue na nyimbo za full tape. Kwa siwezi kuanza kukaa sema eti nianze kusema eti vitu vya mitandaoni afu si vitu ambavyo maybe pia sivijui.
Yeah.
Kwa nikaja nikaiangalia baadaye kusoma kwa nini nikagundua sasa mbona mchizi ameandika feelings zake.
Yeah, sure.
Ameandika ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye, yeye akaondoka, mbona muoni tena? Afu mbona watu wanaongea hivi? Kwa hiyo nikaona kama ni mtu ambaye amejielezea feelings zake na hajui mimi nipo wapi. So mimi kumhukumu ni kupata dhambi mimi pia.
Okay. Yeah, sure.
Mimi kaisha hivyo hivyo. Hakuna kingine kilichoendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo yani sikuweza kufuata zile watu walikuwa wananiambia kwamba labda imekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nilibaki hii ni feeling yake, yeye ameielezea. Yeye hajui mimi niko wapi nafanya nini.
Okay. Sawa sawa.
So nikisema eti jamaa anakosea iko hivi, haipo hivyo kweli.
Alichokiandika kiko sahihi, si?
Wewe nini kwani unaandika hivyo? Mzee, kama ameandika kama kiko kweli ni kiko kweli.
Yeah, sure.
Kama unaona hakipo haina haja ya kutafuta. Kwa mimi niliishia hapo kusema feelings zake na nikaisha. Kwangu haikuwa shida, haikuwa tatizo. Yeah.
Ulionekana mchango wake wowote Harmonize baada ya kutoa mini tape yako?
Mchango wa kiaje?
Yaani kusupport maybe ulichokifanya kwenye kupost, kuambia watu wafuate, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana apendezwi na ukimya wako.
Kwenye nini? Kusupport, kupost.
Yeah. Yeah.
Kupost ni kusupport, eh?
Kushare kazi yako sehemu tofauti tofauti.
Kusupport, kusupport, kupost alipost.
Okay.
Alipost kwa sababu unajua kitu kimoja tu, mimi bado still nasema yeye aliandika akiwa hajui huyu jamaa yupo wapi, na hata ukinukuu pale anapoandika chini yeye pia hajui Richard yupo wapi.
Okay.
Kwa hiyo sikuchukulia kwa nia mbaya, na hata nilivyotoa mimi tape alisupport, na mimi pia nilikuwa nilijisikia furaha. Nikaona da, mwanangu anapenda kazi yangu na support. Nikarudisha comment, ikawa good.
Okay.
Yeah.
Uko sawa, yani yeye akisema yuko tayari kukusaidia.
Anisaidie kwenye nini sasa? Mimi nina shida ya kusaidiwa.
Ana
Unajua ukisema mimi niko tayari kusaidiwa, maybe nina shida ya kusaidiwa na yeye.
Okay.
Mimi sijawahi kutangaza nina shida ya kusaidiwa na yeye.
Kwenye engo ya kusainiwa lebo maybe.
Mimi mwenyewe nina lebo sasa, sababu mimi nimsaini yeye au anisaini mimi? Inabidi tunaulizana sasa.
Okay.
Unajua kitu kimoja tu ashindwa kuelewa.
Yeah.
Sisi tulivyo au tulivyoishi zamani, tuliishi kama brothers. Kwa hiyo muda mwingine anaweza yeye akanaongea kitu kama anamuongelea rafiki yake au ndugu yake, mtu mwingine akakichukulia tofauti kwa sababu yeye pia hajui sisi tuliishi vipi kule.
Yeah, sure.
Na ndio maana mimi nilikuwa niko ubongo wangu uko faster sana kumuelewa hata nini pia yeye alikuwa anakilalamikia.
Okay.
Ulimsikia tena ameandika chochote baada ya mimi kurudi?
Haikurudi tena.
So muhimu ni mtu kuwa, yani issue ni uelewa tu. Kumuelewa mtu pia wala hahitaji elimu kubwa, wala umefika vyuo umefika nini. Kwa hiyo mimi ni mtu tu namuelewa tu, it's okay.
Okay.
Nimemuelewa, lakini hakuwa set kwamba tusaidiane au tusainiane, sijui njoo kunikusaini. Hicho kitu ni cha uongo kitakuwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Una Billionaire Kid umeniambia.
Yeah.
Na kuliwahi kutokea story nikawa nazisikia zikapita kuhusiana na baadhi ya wasanii kuwasign au kuwasaidia kufanya nao kazi, lakini mpaka leo nimeona kimya.
Yeah. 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 Asema tujai kusema ni msanii gani. Huo ndio kweli, kama ni nani tunafanya naye kazi. Hatukuwahi kusema. Zaidi ya kusema kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava, akina Sheb Medicine, mwingine anaitwa nani, Fobi, kitu kama hicho.
Yeah, walikuwa ni kina nani Cheb Medicine alikuwa ni mmoja kati ya wasanii. Yeah. Yeah.
Nilisema kwamba naona wanafanya vizuri Bongo Flava kati ya watu hapa na kwa hiyo hatukuwahi kuwa na maongezi na tufanye nao kazi kama Shebi.